Jeshi la Urusi kwa kushirikiana na Syria limeharibu maghala ya silaha za magaidi katika majimbo ya Aleppo na Idlib katika muda wa masaa 24 yaliyopita, kamanda mkuu wa jeshi la Syria alisema siku ya Jumatatu. Hata hivyo, maeneo karibia matano ambayo ni makao makuu ya wapiganaji hao wa kigaidi yameharibiwa katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na mashambulizi ya anga, mizinga na mizinga ya roketi ya jeshi la Syria na Urusi vimeharibu maeneo ya magaidi na njia zao za usambazaji katika majimbo ya Aleppo na Idlib. Makao makuu matano na maghala saba yenye risasi na ndege zisizokuwa na rubani zimeharibiwa, jeshi lilisema katika taarifa yake. Wanajeshi wa Syria na Urusi pia wamewaangamiza magaidi wengine zaidi ya 400 wakiwemo mamluki wa kigeni katika muda wa masaa 24 yaliyopita. Kutokana na taarifa iliyotolewa na jeshi la Syria ni kwamba katika kundi la magaidi hao wapo mamluki kutoka mataifa ya kigeni ambao pia inatajwa kwamba baadhi yao wametoka nchini Israel na wengine wakitokea nchini Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Syria pia ilieleza Alhamisi iliyopita kuwa jeshi la serikali lilikuwa na vita na magaidi walioshambulia majimbo ya Aleppo na Idlib katika kukiuka makubaliano ya kupunguza kasi. Makundi ambayo ni sehemu ya kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham, zamani Jabhat al-Nusra, yalishambulia vijiji, makazi na maeneo ya kijeshi katika eneo pana katika majimbo ya Aleppo na Idlib. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Syria, jeshi lilijibu shambulio hilo na kusababisha magaidi kupata hasara ya wafanyakazi wao pamoja na zana za wapiganaji. Kundi hilo la kigaidi lilipigwa marufuku nchini Urusi na nchi nyingine nyingi ulimwenguni. Kadhalika, wakati ambapo Urusi ikiendelea kushirikiana na Syria katika kupambana na kundi hilo la kigaidi, lakini pia Iran imeahidi kwamba itaunga mkono juhudi hizo. Kadhalika, imeelezwa kwamba mataifa mengi ya Kiarabu yamedai yapo tayari kuunga mkono juhudi za kuondoa magaidi hao. Qatar ni miongoni mwa taifa la Kiarabu ambalo limeahidi kwamba litahakikisha linaunga mkono upande wa serikali ya Syria ya Rais Bashar al-Assad katika kuhakikisha inapambana na magaidi hao. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na Rais wa Urusi Bwana Masoud Pezeshkian ni kwamba mataifa ya Kiarabu yanapaswa kuungana pamoja katika mapambano dhidi ya makundi ya wapiganaji, hasa kundi hilo la kigaidi katika eneo la Syria ambalo limesababisha changamoto kubwa katika eneo la ukanda wa Kiislamu. Lakini pia akisema kwamba eneo kubwa la ukanda wa Mashariki ya Kati limekuwa likikumbwa na vita za mara kwa mara, hasa maeneo yenye Waislamu wengi, na kwamba huu ni mpango uliopangwa na Israel ya chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuyatawanya mataifa ya Kiislamu na kwamba kuhakikisha wanaunga mkono magaidi. Kadhalika amesema kwamba ugaidi uliopo nchini Syria umeungwa mkono kwa kikamilifu na nchi za Marekani pamoja na Israel, na huo ndio mpango wao katika mataifa ya Kiislamu yenye misimamo mikali na yenye itikadi za kuhakikisha kila jambo linaenda kulingana na mifumo ya dini inavyotaka. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.